Heshimika tena. Kuna mambo ukifanya hueleweki. Yaani wewe sio tena wawata chipukizi unajifanya wao sijui. No, umeshanyonyesha watoto sita. Sita. Unategemea maziwa yako yabaki salama kweli? Watoto wameshabembea, yameshashuka kama lapo, unataka yaonekane. Lazima ukubali. Wewe unatafuta sijui, tafuteni sijui nini, weka booster, unaniruki. Angalia nani? Ndio nyie nawaambieni. Yaani hapa sipepesi macho, naongea ukweli moja kwa moja. Mnavijua sana. Hamna kitu hapa. Wewe miaka imeshafika, miaka imeshaenda, vitu vimeshasogea, uko karibu mbele ya malaika wa Bwana. Unahangaika na wewe booster, na wewe unataka kufanya maziwa yakae juu. Watu watakudharau. Watu watakudharau. Watu watakudharau. Kwa hiyo tambua vitu ambavyo ukivaa utaheshimika, decent. Ndio mwanamke mzuri mwenye thamani kwenye ndoa. Yaani unajitambua kweli, mimi muda wangu umesogea. Zaidi hawa mabinti lazima niwaachie. Kuna vitu vimini mini hivi vya kutembea mpaka nashindwa kutembea, inabidi jamani nipunguze. Shona tu hata nguo yako hata kama dera. Lakini pia katika kushona ujue pia umbo lako likoje. Lazima ujikubali. Unajua mambo ya kuigaiga watu, kuchungulia chungulia vyungu vya watu, cha kwako kinaungulia. Watu wanasema naona mama nani amependeza. Wewe unaua mwili wa huyu mama? Unao? Unajua tunatofautiana, hatufanani. Wewe pengine mwili wako namba 9 kama wa kwangu. Maanake juu mnene, chini mwembamba. Unavaa kimini kweli wewe unavaa kimini? Namba 9 unavaa kimini. Tena kifupi na miguu yako kama vya nzige unatembea kama utadharaulika. Tafuta nguo nzuri, cover the essentials, cover vizuri. Watu wajue kwamba huyu ni mtu wa kuomba ushauri. Najua mmechoka, ndio maana napita pita huko sehemu ambazo za kustoa kidogo. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, si unataka kuwa mama mwenye thamani mzuri ambaye anasimama kwenye ndoa yake na anaheshimika? Vitu moja hapo ni hivyo. Vaa vizuri. Mpe heshima mume wako vizuri. Mpe heshima yake. Usiogope. Unaogopa nini? Kwanza umeambiwa yeye na yeye mwili mmoja. Unaogopaje kumpa mwili wako heshima?